Na saa yenu yangu kwenu ni kwamba mkumbuke kwamba nyinyi ni zao la karne ya 21, ni karne ambayo imebadilika sana na inaendelea kubadilika kila siku, na kuelimika sio kubeba cheti cha astashahada au stashahada au shahada ya vyuo vikuu haitoshi katika ushindani wa karne ya 21. Karne hii itahitaji zaidi, itabidi uthibitishe kweli wewe ambaye unatoa huduma unastahili hicho cheti ambacho unakibeba. Kwa hiyo kuweni na mawazo hayo kwamba kazi nyingi ambazo tulikuwa tumezizoea hazipo tena. Na ndio maana nashukuru sana, jana mkuu wa chuo alinitumia clip ya mhitimu wa chuo hiki ambaye siku hizi yeye anasema ni mbunifu wa mavazi, kwa sababu diploma yako ya sheria au astashahada haikuzuii kufanya kazi zisizo za kisheria. Astashahada, diploma, degree inakufungua tu macho ili uweze kuona fursa za aina mbalimbali. Kwa hiyo kazi yoyote ambayo itakuja kwako, ikiwa ni kazi ya ubunifu wa mavazi, ni kazi ambayo itakusaidia. Na ile clip alionyesha ni mtu mwenye furaha sana, na sio kwamba nampigia debe biashara yake, lakini inakuonyesha kwamba dunia sasa imebadilika. Zile kazi ambazo tunazizoea mahakamani, ofisi ya mwanasheria, hazipo tena. Lakini karne ya 21 inaibua fursa nyingine mpya kabisa. Pengine hizo fursa zitahitaji wewe ukae tu kwenye laptop yako ukawa unafanya kazi ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tuanze kujitayarisha kisaikolojia kwamba hakuna kazi ambazo tumezizoea, lakini tuendelee kujiboresha kiujuzi ili tuweze kukabiliana na ushindani mkubwa ambao upo katika karne ya 21. Kwa hiyo jambo la kwanza mkitoka hapa, jaribuni sana kuielewa Tanzania. Kuielewa Tanzania. Kwa bahati mbaya, wanafunzi wengi hata wa vyuo vikuu huwa wanaelewa tu masomo yaliyo katika mitaala yao tu, lakini dunia ambayo iko inazunguka ile mitaala hawaifahamu. Kwa mfano, wanafunzi wanaobaki hapa chuoni, msiwe mnasoma tu mitaala ile, jaribuni kusoma masomo mengine kadri muda utakapokuwa unawaruhusu, kwa sababu kwenye mitandao siku hizi unaweza kusoma kitu chochote. Unaweza kusoma kitu chochote na unaweza kuongeza ujuzi. Kwa hiyo tusiwe watumwa wa masomo ya mitaala, kwa sababu wakati mwingine yale masomo hayatawapa ajira. Kwa bahati nzuri unaweza kuwa umesoma kitu kingine kwenye mtandao na hicho kitu kingine ndio kikakupa ajira. Mimi naamini kwamba tanuri au pishi ambao mnapata hapa, mnavyopikwa hapa katika chuo cha uongozi wa mahakama, kitawasaidia kubadilika badilika kadri Tanzania na dunia itakavyokuwa inabadilika. Kwa hiyo someni Tanzania, mikakati ya kiuchumi inaelekea wapi, fursa gani zinaweza kutokana na hiyo mikakati, shughuli gani unaweza kufanya. Unaposoma gazeti siku zote usisome tu michapo, angalia vile vile taarifa zingine zinaonyesha fursa. Kwa mfano, ukisoma taarifa zinazungumzia kwamba kuna mpango wa Tanzania ya kidijitali, lazima uende ndani zaidi na kujua mimi ninaweza kufaidika namna gani na hiyo Tanzania ya kidijitali. Hapo ndio utaweza kuibua fursa. Lakini ukitafuta kazi za wanasheria, mara nyingi unaweza kujikuta huwezi kuzipata hizo kazi. Kwa hiyo naomba kabisa muwe wanafunzi wa Tanzania, muwe wanafunzi wa dunia, muielewe na muweze kujua ni fursa gani ambazo zinaweza kujitokeza mkaweza kuzichukua.
Na.
Naitwa Rashidi Amiri Mdee, ni muhitimu wa stashahada ya sheria Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, and Diploma in Law. Tumehitimu kwa kupata kutunukiwa stashahada hii na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahimu Juma. Lakini mafunzo haya tuliyoyapata hapa tunakwenda kuyatumia vizuri kama Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyotuasa, tuyatumie kwa kuleta maendeleo chanya katika jamii zetu, lakini tubadilike tuwe wa kiteknolojia zaidi kuwafikia Watanzania wengi zaidi, lakini kujikuza zaidi kielimu katika maeneo mbalimbali tunayokwenda kutumikia nchi au kuendelea na masomo.
Kutokana na mafunzo tuliyopata hapa, nitakwenda kutoa haki kwa mujibu wa sheria. Kutokana na mafunzo tuliojifunza hapa, tumejifunza kwa vitendo na kwa nadharia. Kwa hiyo manake tuko competent, tunaweza kuendesha gurudumu katika hii nyanja ya sheria.
Kwa siku ya leo ni tunaizungumzia kama siku ya baraka na tunafurahi kuweza kukamilisha mahafali haya ya 23, lakini pia tunaendelea kufurahia chuo chetu kuendelea kuwa ni kinara katika utoaji mafunzo ya kisheria nchini katika ngazi ya stashahada na ngazi ya stashahada. Lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu ameweza kuonyesha mwanga zaidi kwenda kufungua milango ya kidigitali, elimu kuwa ya kidigitali zaidi na kuweza kurahisisha mfumo wa utoaji elimu, lakini pia kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Kwa hiyo tunafurahi sana, lakini tunaendelea kufurahia na tunahimiza wengine ambao wana ndoto za kusoma sheria, tunawakaribisha katika chuo chetu, lakini pia tunawahimiza kwamba sheria ni mlango wa haki na wasiogope wala wasitishwe kuja kusoma sheria.